Mimi nimeona kuna watu wawili wameshikana. Kuna mmoja anaitwa Suti Kombo ambaye juzi juzi alikuwa katika bunge letu, tulimvurusha katika bunge letu akiwa deputy president. Wakati alikuwa deputy president alisema Wakamba hawafai, Wakamba hawana shares, Wakamba wasisaidiwe, Wakamba wasipewe maji, Wakamba wasipewe barabara, Wakamba wasipewe hata nafasi za kiserikali, kwa sababu alisema Wakamba hawafai. Mimi nashangaa sana. Juzi nimeona yeye ametembea kule Tseikuru, amepigwa na dust, amekula vumbi mpaka nywele imekuwa ya yellow, mpaka nywele inakuwa ya brown. Kiongozi ambaye alikuwa Deputy President of the Republic of Kenya, ambaye hakufanya chochote kwa Wakamba, akielekea kwa kijiji kupatana na mwingine ambaye pia alikuwa Deputy President wa Kenya, kwa kijiji ambacho hakina stima, hakina lami, hakina maji, hakina mulika mwizi. Na hao sasa hao wa ma deputy president famous wawili, watu wazima wazima ambao hawakufanya chochote katika vijiji zao, wanasimama bila aibu kuanza kulekta watu, kuambia Caleb asishirikiane na serikali, ati wanalaani Caleb kwa sababu ati ya kuendea. Mnajua Caleb ameshirikiana na serikali na sasa tumepata maji ya almost 2 billion shillings. Na sasa hao ndio ambao hawakufanya chochote katika vijiji zao, ndio wanatuambia sisi tusishirikiane na rais wetu tuweze kuleta maendeleo. Hiyo mtakubali? Hiyo mtakubali? Watu.